Rais wa Russia Vladimir Putin amezungumza hii leo juu ya mambo mbalimbali na ameainisha namna ambavyo taifa lake kwa sasa linapambana katika kujiweka sawa na soko la dunia mara baada ya vikwazo ambavyo taifa hilo iliweza kuwekewa. Lakini pia kuhusiana na vita vya Israeli na Palestina, mwamba Putin ameweza kufafanua msimamo wake, na ikiwa na maana ya kwamba msimamo wa Putin ni msimamo wa taifa la Russia. Sasa kabla tujatizama hayo kwa kina zaidi, tuangalie kile ambacho mwamba huyo aliweza kukidadavua au kukifafanua. Putin anasema Urusi inakaribia kupata kwa sasa njia mbadala ya soko la gesi la Ulaya. Anasema hayo kwenye kikao cha wiki ya nishati ya Urusi. Kwa kweli tumeipata kiasi cha vifaa ni kidogo kuliko bara la Ulaya, lakini vitakuwa kadri uchumi wa nchi hizi unavyokuwa. Sioni matatizo yoyote katika suala hili. Ulaya haikabiliani na hali hiyo bila gesi ya Urusi na ina uhaba wa kiasi cha rasilimali hii, rais wa Urusi aliongeza. Vilevile Putin anasema Marekani imepuuza mifumo ya silaha ya Mashariki ya Kati katika miaka ya hivi karibuni na kujaribu kuchukua nafasi ya suluhisho la shida za kisiasa na gawio la nyenzo. Anasema tatizo ni nini leo? Taratibu za makazi zimeundwa, lakini Amerika imepuuza mifumo hii katika miaka ya hivi karibuni na kuamua kusuluhisha kila kitu peke yake. Haijatumia njia hizi, kiongozi wa Urusi alisema akizungumzia juu ya kuongezeka kati ya Israeli na Palestina. Kulingana na Putin, Marekani katika miaka ya hivi karibuni imeweka dau kukidhi mahitaji ya nyenzo ya wakazi wanaoishi katika maeneo ya Palestina. Kimsingi wamejaribu kuchukua nafasi ya suluhisho la matatizo ya kimsingi ya kisiasa na baadhi ya vifaa. Ni kweli kwa watu ambao wana kiwango cha chini cha maisha ni muhimu sana kutatua matatizo ya kijamii na kiuchumi, lakini tumekuwa tukisema kwamba hii haitoshi bila kutatua masuala ya msingi ya kisiasa, ambayo muhimu zaidi ni kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina na Jerusalem Mashariki kama mji mkuu wake. Haiwezekani kutatua tatizo kwa ujumla. Mvutano ulizuka tena Mashariki ya Kati tarehe 7 Oktoba wakati wapiganaji wa vuguvugu la itikadi kali la Palestina Hamas walipofanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye eneo la Israeli kutoka ukanda wa Gaza. Mbali na hayo, mwamba Putin anasema kila Muislamu anashikilia udhalimu unaozunguka suala la Palestina karibu sana na moyo wake. Tatizo la Palestina liko karibu na moyo wa kila mtu katika eneo hilo. Ninaamini kuwa liko karibu sana na moyo wa kila mtu anayefuata Uislamu. Hivyo ndivyo maisha yalivyotokea. Haya ni mambo ya wazi. Kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa miongo kadhaa, sio sasa hivi, kinaonekana kama aina ya dhuluma inayoinuliwa kwa kiwango cha kushangaza, Putin alisisitiza. Lakini pia Vladimir Putin anasema Ukraine imepiga marufuku usafirishaji wa gesi asilia ya Urusi kupitia eneo lake hadi Ulaya, lakini inaendelea kupokea takriban dola bilioni 4 hadi 5 kila mwezi kutoka kwa Umoja wa Ulaya na Marekani. Wao Ulaya wanakataa usambazaji wetu wa gesi asilia. Swali ni kwa nini tuna mifumo miwili ya mabomba inayofanya kazi katika eneo lote la Ukraine? Mmoja wao bado unatumika na usafirishaji wa gesi haukatizwi, Ulaya inapokea, Putin alisema kwenye kikao cha wiki ya nishati ya Urusi. Hata hivyo, Ukraine iliamua kufunga njia ya pili, lakini wanapokea pesa kutoka Ulaya hadi kufikia dola bilioni 4 hadi 5 kwa mwezi. Hii pia inatoka Marekani, lakini zaidi kutoka Ulaya. Ulaya inaweza kusema kwa Ukraine, itufungulie njia hii, tuchapishe haraka kwa sababu tunaihitaji ili kuendeleza uchumi wetu. Lakini hapana, hawana. Kwa nini gesi asilia inaweza kupelekwa Ulaya kupitia njia moja lakini si nyingine? Sielewi hili, Putin aliongeza. Kuhusu pia suala zima la Palestina ambalo mwamba Putin hajabaki nyuma, ameendelea kulizungumzia kila mara. Anasema Urusi daima imekuwa ikitetea kutekelezwa kwa uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya kuundwa kwa taifa huru la Palestina. Siku zote tumeunga mkono utekelezaji wa maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na maanisha kwanza kabisa kuundwa kwa taifa huru la Palestina. Huu ndio mzizi wa matatizo yote. Aidha amesema msimamo wa Russia kuhusu utatuzi wa mzozo wa Palestina na Israeli haukujitokeza kutokana na matukio ya kusikitisha hivi karibuni, bali uliundwa katika miongo kadhaa iliyopita, na msimamo huu unajulikana sana kwa upande wa Israeli na kwa marafiki zetu huko Palestina. Amebainisha kuwa suala la Palestina na Israeli limeambatana na kuchochewa na shughuli za upatanishi za nchi kadhaa katika miaka hivi karibuni. Kwa mujibu wa rais wa Urusi, bado kuna takwimu za kisiasa na wataalam katika nchi hizi leo ambao wanaamini kwamba ni muhimu kufuata njia ya kuunda serikali huru. Kwingineko, nchi za magharibi zimegundua kuwa Urusi haitaanguka Rais Putin anasema kwenye kikao cha wiki ya nishati ya Urusi, kuna maana gani ya kujitengenezea matatizo kwa matumaini kwamba tutaanguka? Hatutaanguka, kila kitu kiko wazi kwa wote, lakini wanaendelea kusonga mbele kwenye njia hii iliyopigwa bila uchambuzi wowote wa matukio ya sasa, Putin alisema. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwenye yale ambayo Putin ameyazungumza, tutizame magazeti mbalimbali au vyombo vya habari vya ukoo nchini Urusi, yepi hasa ambayo wanayazungumzia kwa kina kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kushika kasi kwa upande wa dunia. Vedomosti imeandika Marekani inapanga kuweka Israeli na Ukraine msaada wa kijeshi katika mfuko mmoja wa ufadhili. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden na wajumbe wa bunge la Marekani wanafikiria chaguo la kuunganisha msaada wa kijeshi kwa Israeli na kuongeza ufadhili kwa Ukraine. Ikulu ya White House iliwasilisha mpango huo kama njia inayoweza kuhakikisha ufadhili kwa Kiev licha ya upinzani kutoka kwa baadhi ya wabunge wa chama cha Republican. Vedomosti anaandika. Ndege ya kwanza yenye silaha za Marekani yawasili Israeli ya kijeshi. Tel Aviv imetuma maombi kadhaa ya msaada wa kijeshi kwa Washington tangu uhasama ulipozuka Oktoba 7. Hata hivyo, kutoa msaada kwa nchi mbili mara moja kunaweza kuongeza mzigo wa kibajeti kwa Marekani. Wakati chama cha Republican kimegawanyika juu ya kuendelea kwa misaada ya kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine, kinakaribia kwa kauli moja kuunga mkono Israeli. Maafisa wa Marekani na baadhi ya wabunge wanaamini kuwa hatua ya kuchanganya vifurushi viwili kuwa muswada mmoja itaishawishi GOP kuunga mkono mpango huo, kwani hawataki kuzuia msaada wa kijeshi kwa Tel Aviv. Utawala wa Biden unajaribu kuketi kwenye viti viwili kwa kutumia kwamba Congress itapitisha mpango wowote wa msaada wa Israeli na hivyo kutafuta kuambatanisha na mfuko wa hivi karibuni na msaada wa Ukraine. Vladimir Vasiliev, mtafiti mwandamizi katika taasisi ya chuo cha sayansi cha Urusi kwa ajili yake masomo ya Marekani na Canada, mwandamizi katika taasisi ya chuo cha sayansi cha Urusi, anasema. Denisov, mtaalam katika chuo kikuu cha fedha chini ya serikali ya shirikisho la Urusi, Marekani inadumisha uhusiano maalum na Israeli na Kiev. Haiwezi kushindana na Tel Aviv kwa kuwa ni kipaumbele cha sera za kigeni kwa Washington. Walakini, kwa maneno ya Denisov, mzozo wa Gaza unaashiria kuanza kwa mwelekeo wa kuanza tena kwa mizozo iliyohifadhiwa kote ulimwenguni, na mvutano sasa unaweza kutarajiwa kuibuka tena katika maeneo mengine, mahali pa moto, pamoja na Taiwan na Cyprus. Washington itaweza kukidhi mahitaji ya jeshi la Israeli mradi tu Iran haitaingia katika mzozo Mashariki ya Kati, Vasiliev alibainisha, hasa kwa vile tofauti na wa Ukraine, vikosi vya jeshi la Israeli vinashughulika na wapiganaji wa wanamgambo, sio jeshi la kawaida, mtaalamu huyo alihitimisha. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Sasa wakati hayo yanaendelea kushika kasi, wacha leo hii tufukunywe mfumo wa ulinzi wa Israeli unaoitwa Iron Dome. Ghasia nchini Israeli na Gaza katika muda sasa unaingia siku ya tano ya sita kuendelea, zimeleta picha za makabiliano yakiendelea angani. Jeshi la Israeli linasema roketi 3,000 zilirushwa katika muda wa siku mbili zilizopita kutoka ukanda wa Gaza kuelekea eneo la Israeli, pamoja na operesheni kadhaa za kujipenyeza katika ardhi ya Israeli. Makombora matatu kati ya hayo yaliyorushwa na kikosi cha Al-Qassam kutoka ukanda wa Gaza yalianguka maeneo mbalimbali katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu, lakini takriban asilimia 90 ya makombora haya yalinaswa na mfumo wa ulinzi wa Iron Dome kulingana na jeshi la Israeli. Iron Dome iliundwa mahususi kulinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya masafa mafupi. Kwa nini Israeli iliunda Iron Dome? Sababu ya mfumo huu wa ulinzi inaanzia kwenye vita ambavyo Israeli ilipigana na Hezbollah ya Lebanon mwaka 2006. Maelfu ya makombora yalirushwa Israeli na kusababisha uharibifu mkubwa, uhamishaji wa watu wengi na vifo. Baada ya hapo, Israeli ilisema itatengeneza ulinzi wa kujikinga na makombora. Kampuni ya Israeli ya Rafael Advanced Defense System na Israeli Aerospace Industry zilianzishwa kwa usaidizi wa Marekani. Aprili 2010, kampuni ya serikali ya Israeli ya Rafael Advanced Defense System Limited ilifichua kwamba imetengeneza mfumo ulioitwa Iron Dome ambao unaweza kunasa roketi za masafa mafupi za Katyusha ambazo Hezbollah ilifyatulia wakati wa vita vya 2006. Mfumo wa Iron Dome uliwekwa wakati wa majira ya joto ya 2011 karibu na ukanda wa Gaza ambapo Hamas ilirusha makumi ya roketi ya Katyusha kwa Israeli. Baadaye mfumo zaidi ulitumwa karibu na mji wa Ashkelon Na Ashdod, kusini mwa Tel Aviv na karibu na jiji la Netivot, kilomita 20 kutoka mpaka wa Gaza. Iron Dome hufanya kazi kwa kufuatilia makombora ya masafa mafupi kwa kutumia rada, kisha kuchambua eneo la kombora litaanguka kabla ya kutathmini ikiwa kitengo cha kurusha kombora kinapaswa kuyazuia. Kila mfumo una rada ya kutambua na kufuatilia mifumo mitatu ya kushambulia. Kila mfumo mmoja unabeba makombora 20. Marekani ni mfadhili mkubwa. Februari 2019, jeshi la Marekani lilitangaza mipango ya kununua na kujaribu mfumo wa Iron Dome wa Israeli. Marekani imetoa msaada mkubwa kwa ajili ya maendeleo na uzalishaji wa mfumo huo, na baadhi ya nyenzo zake zinatoka katika makampuni ya Marekani. Iron Dome inaelezwa kuwa ni mifumo ya hali ya juu zaidi ya ulinzi wa dunia. Hutumia rada kutambua vitisho na kuviharibu kabla ya kusababisha uharibifu wowote. Ni vyema kutambua kwamba mfumo huu ambao ulihitaji mabilioni ya dola kuundwa unakabiliwa na upinzani kwa sababu ya gharama yake. Licha ya gharama kubwa, viongozi wa Israeli walisema katika ripoti iliyochapishwa na Reuters mwaka 2014 kwamba kuepuka uharibifu wa roket kwa kutumia Iron Dome kunapunguza shinikizo la ndani la kutaka kuongezeka kwa mashambulizi ya anga Gaza na kufanya uvamizi wa ardhi. 2014 maafisa wa Israeli walionya juu ya kile walichokiita utalii wa Iron Dome, wakimaanisha uhakikisho kuhusu utendaji kazi wa mfumo huo unaowafanya Waisraeli wafuatilie makombora badala ya kutafuta pa kujificha. Hamas iliwezaje kuipenya Iron Dome 2010 2021? Gazeti la Uingereza la Telegraph lilichapisha ripoti Mei 2021 yenye kichwa "Jinsi Hamas walivyoupenya ulinzi wa Iron Dome wa Israeli", iliyoandikwa na mwandishi wake wa Mashariki ya Kati Campbell McDiarmid na mwandishi James Rothwell kutoka Tel Aviv. Gazeti hilo lilitaja maswali yanayoikabili jeshi la Israeli kuhusu iwapo Iron Dome ilihitaji kuboreshwa baada ya raia watano wa Israeli kuuawa katika mashambulizi ya makombora. Gazeti lilidokeza kuwa mfumo huo ambao maafisa wa Israeli wanasema una kiwango cha ufanisi cha asilimia 90 tayari umeiokoa Israeli na vifo vingi. Lakini wachambuzi wa Israeli walisema vyanzo vya kijasusi vilionya kwamba Hamas ilikuwa imeboresha silaha zake na kwamba huenda zingepenya ngao ya Iron Dome, kulingana na gazeti hilo. Gazeti hilo lilimnukuu mchambuzi wa masuala ya kijasusi wa gazeti la Jerusalem Post Yona Jeremy Pope akisema kuwa Iron Dome ina udhaifu wake, lakini alisisitiza kuwa hii haimaanishi kuwa Iron Dome haifai tena. Brigadia Jenerali mstaafu wa Israeli Amir Aviv alisema Iron Dome inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Mfumo huu uliundwa na matukio makubwa zaidi. Aliongeza, Iron Dome inaweza kushughulikia kiasi kikubwa cha makombora. Steven Wagner, mhadhiri wa usalama wa kimataifa katika chuo kikuu cha Brunel huko London, anasema ingawa utendaji wa Iron Dome ni wa kushangaza, silaha za Hamas ni rahisi na za bei nafuu na zinaweza kupenya mfumo wa ulinzi ambao mamilioni ya dola yalitumiwa kwa ufadhili wa Marekani. Ripoti ya Cyber Engineering S iliyotayarishwa mwaka 2013. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.